Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini ameidhinisha kufunguliwa mashtaka kwa washukiwa wawili wa mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani maarufu kama Sniper aliyeaminika kuuawa mwaka uliopita. Kufuatia agizo hilo, sasa kesi ya wawili hao ambao ni Vincent Mureithi Karimi na Murangiri Kenneth Guantai inatarajiwa kuanza wakati wowote. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma nchini imeidhinisha kufunguliwa mashtaka washukiwa wawili wa kesi ya mauaji ya mwanablogu wa Meru Daniel Muthiani maarufu kama Sniper aliyetoweka mapema mwezi Disemba mwaka jana na mwili kupatikana baadaye mtoni. Kwenye taarifa iliyotolewa siku ya Alhamisi, mkurugenzi wa mashtaka nchini anasema kuwa wamepata ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa na kupendekeza watu wawili ambao ni washukiwa wakuu wa mauaji hayo kufunguliwa mashtaka. Wawili hao ni Vincent Mureithi Karimi maarufu kama Supu na Murangiri Kenneth Guantai maarufu kama Tali watakaofunguliwa mashtaka kwenye Mahakama Kuu ya Kiambu. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka pia imewasilisha maombi kadhaa dhidi ya washukiwa wengine watano kwenye Mahakama Kuu ya Kibra na kwamba itatoa mwelekeo dhidi yao baada ya uchunguzi unaoendelea kwa sasa kukamilika. Huku hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amepuuzilia mbali taarifa kuwa yeye ama jamaa wake walihusika na kifo cha mwanablogu huyo. Akihutubia wanahabari nyumbani kwake kaunti ya Meru, Mwangaza amesema kuwa familia yake imekuwa ikilengwa kisiasa siku za hivi karibuni, akilaumu wapinzani wake kwa kutumia kifo cha Sniper kumpiga kisiasa.
Lakini cha muhimu dunia ijue ya kwamba hapa ni siasa, na askari hawafichi, wanasema ya kwamba wamesukumwa kisiasa. Na nina kabisa, nitasimama na nitaongea, na si leo peke yake, siku ingine na ingine nitaongea. Na kuanzia leo tumeamua kama ni hiyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari.
Mwangaza ameitaka idara ya upelelezi nchini DCI kutoa taarifa kuhusu picha za kamera za nyumbani kwake pamoja na data ya simu walizochukua kufanyia uchunguzi.
Kama kitengo ambacho kinastahili kuchunguza, mlichukua CCTV, vitu ambazo ni za CCTV cameras, mkachukua kila kitu ambacho mliona kinahitajika katika upelelezi wenu. Up to date, mbona hamjatuambia mlipata nini kwa gavana? Kwani Supu alipigia tu ndugu yangu simu? Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo? Ndio mbebe kijana ati mseme ati kwa sababu Supu alimpigia simu you want to charge him.
Ila hata gavana Mwangaza anapokana kuwa hakuna jamaa wake aliyehusika kwa vyovyote vile na kifo cha Sniper, mkurugenzi wa mashtaka amependekeza kufunguliwa mashtaka kwa kakake ambaye ni Murangiri Kenneth maarufu kama Tali. Clement Masombo, KTN News.
Kwingineko, maafisa wa DCI wamewakamata washukiwa watano ambao